Kweli sisi pia kama waajiriwa we are excited na hii topic ambayo iko mezani kiukweli.
Topic. Tuna mengi sana ya kujifunza.
Tuna shauku.
Naam. Exactly. Sasa kwa msikilizaji, kuchangia chochote kwa mada yetu ya leo, nambari ni 0683 80 2966.
Ndio. Ndio.
Karibu ufunguke.
Subiri kwanza irudie.
0683 80 29 66.
Ehe. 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 Sawa, asante Asha. Saa 4:15 jamani.
Karibu.
Alex Shaya, karibu mtaalamu wetu wa masuala ya ajira.
Asante. Ndio.
Jamani, kwanza tukizungumza tabia, unaweza ukatuainishia tabia ambazo zinafaa ama haziwezi zikafaa ukiwa kazini? Na tukizungumza vitu hasa tunalenga kwenye nini? Maana mada yenyewe ni tabia na vitu ambavyo vinaweza vikaathiri afya yako ukiwa kazini. Afya ipi tunayoizungumzia hapa, ya akili au afya kwa ujumla? Karibu sana.
Tutakuwa tunazungumzia of course afya kwa ujumla, lakini sehemu ya kazi ni ya akili zaidi ndio inahusika.
Okay, good. Ndio.
And then vitu tunavyovisema hasa tabia. Tabia ni nini? Ni mazoea yale ambayo vitu unavifanya yani bila hata kufikiria, ndio tabia yako.
Ehe, tabia ni nini?
Kwa hiyo kuna kuwahi kazini, kuna uzembe, kuna kuwa msikivu.
Ehe.
Zote hizo ni tabia eh?
Oh. Umesema kuna uzembe, kuwahi kazini.
Ehe. Yes.
Ehe.
Kuna mtu ambaye ni mcheshi, kuna ukali,
Okay, ucheshi.
Zote hizo ni tabia.
Ehe, ukali.
zote ni kazi. Kuna ustaarabu.
Ehe.
Eh?
Ustaarabu.
Hizo zote ni tabia.
Kwani tabia za kazini na za nyumbani au labda na za kanisani au msikitini au zinatakiwa kutofautiana? Utusaidie kwa sababu mimi najua kama ni tabia ulivyo, si ndio hivyo hivyo.
Ulivyo, yani ulivyo ndio hivyo hivyo, lakini kama umetaja kanisani, msikitini, yani kuna vitu ambavyo ukikifanya ukiwa ofisini ni sawa, ukiwa disco ukikifanya huonekani ni kituko, lakini ukikifanya kanisani, msikitini unaonekana sasa wewe ni kituko.
Ni sehemu tatu tofauti. Ni sawa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima uweze kutenganisha, lakini tunasema tabia ya mtu haibadiliki.
Tabia, Waswahili tunasema tabia ni ngozi.
Kwa hiyo ile koo ya wewe inabaki kuwa wewe. Yaani kama Rita ni mcheshi, ni mcheshi tu.
Hilo tena.
Yaani akiwa kanisani ataendelea na ucheshi wake, akiwa ofisini ataendelea na ucheshi
Yeah.
Mcheshi wake.
wake, lakini akiwa kanisani anajua kuna mipaka.
Yeah.
Kwa hiyo unapotambua ile mipaka sasa ndio inakusaidia. Kwa hiyo ukiwa kazini sasa lazima ujue mipaka ya kazini nini, kwa sababu ofisi zina taratibu zake na kazi tofauti tofauti zina misingi na mipaka yake.
Ndio.
Rita, Asha, kazi zenu nyewe zinaruhusu kufanya utani muda wote. Yaani wewe usipotania umeshindwa kazi.
Ndio.
Na kwa kweli utakuwa unamboa hata msikilizaji.
Ndio. Ndio.
Ratings za redio zinapanda kwa sababu ya wewe kuwa na ukarimu wako, ucheshi wako, unaleta waongeaji wazuri, wana mada, kutafuta mada ambayo ni nzuri, ambayo inawavutia watu kusikiliza kipindi.
Ya ukarimu wako na ucheshi wako. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni aina ya kazi yako.
Ndio.
Sitegemee ukienda pale kwa auditor wa East Africa atakuwa kama wewe.
Ai, yuko bizo kwanza, ukimwongelesha sana unapigia kelele. Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye kuna vitu ambavyo vinaendana na yeye ambavyo vitakuwa ni tofauti kidogo.
Tabia gani za jumla zinatakiwa hizi ziwe kwenye maeneo ya kazi?
Tabia za jumla, uwe mkweli, uwe unaheshimu watu, uwe ni msafi.
Okay. Mkweli, msafi. Ehe.
Kuna nyingine wanasemaga, sijui kwa Kiswahili wanasemaga ni nini, lakini integrity ni kitu ambacho kikikuta katika values za sehemu za kazi eh? Sio ndio uadilifu.
Ndio, uadilifu.
Mimi naonaga kuliweka kwa Kiswahili ni kama vile hali nani, yani unakuwa ni mkweli, mwadilifu, unakuwa wewe, unakuwa authentic, yani hamna tofauti ya wewe. Nikikuona sehemu yoyote ile na kuona wewe, kuna ile core.
You're real.
Yes.
Okay.
Yes.
Sawa, sasa tukirudi kwenye hii mada yetu tuunganishe sasa tabia zinazoweza kukuathiri afya yako ukiwa kazini. Na kabla embu tuje kwenye afya, maana usema afya utagusia afya kwa ujumla.
Yes.
Ehe.
Kuna afya ya jumla ambayo ni hii physical. Tunasema mtu ni physical, spiritual, mental.
Ndio.
Sawa? Kwa hivyo vyote lazima viwe vina balance.
Ehe.
Sawa? Physical kwa maana ya kwamba afya yako ya nje hii inayoonekana hii.
Ndio.
Sasa vitu ambavyo vinaweza vikaathiri Afya yako hii ya kawaida. Kwa mfano ukifanya kazi nyingi sana kwa kipindi cha muda mrefu sana unaweza bila kupumzika, inaathiri afya yako.
Bila kupumzika. Okay.
Yes, unaweza usione leo, lakini baada ya miaka mingi itaonekana athari yake.
Ndio.
Yaani hicho ni kitu ambacho kiko obvious kabisa kama ni tabia gani. Lakini katika mazingira ya sasa hivi tunasema huwezi kutenganisha kazi na ofisi, hasa kwa wale ambao sasa kazi zetu ziko kwenye mitandao, kwenye nini, na kuwaga ni ngumu. Kuna kitu wanaita work life balance. Kwa hiyo unaweza kujikuta uko nyumbani lakini uko ofisini unafanya kazi.
Ndio.
Uko ofisini lakini uko nyumbani.
Yaani wewe mara zote unaenda vice versa.
Hiyo nayo inaathiri.
Okay.
Yes, inaathiri utendaji kazi wako, kwa sababu kama uko ofisini alafu uko nyumbani, fikiria zile kazi unazofanya. Kama unamhudumia mteja, anapata huduma ya aina gani?
Yeah. Naweza kupata picha.
Au jifikirie sasa uko nyumbani unatakiwa uwe na, kama ni mke ni mume na watoto mnafurahiana, alafu akili iko ofisini.
Ofisini.
Wale wanakuonaje pale?
Unahatarisha afya ya familia.
Kwa kweli si yako tu,
Yes. Kwa hiyo yani nadhani kiujumla unaweza kuongelea unavyojiathiri wewe mwenyewe na unavyoathiri watu wengine wa karibu.
watu wa karibu yako.
Kama ni wafanyakazi wenzako, kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa bullying and harassment.
Yeah.
Kuna mtu ni mchokozi tu, naturally ni mchokozi na ana maudhi. Sawa? Of course wanaweza kawa ni mtu ambaye mko level moja, anaweza kawa ni boss. Kwa hiyo unawasababisha wengine kuja ofisini wao wanaona kama wanaenda jela.
Ah?
Kwa hiyo wale uzalishaji wao unapungua kwa sababu ya tabia yako wewe.
Okay.
Kumbe bullying hata makazini ipo.
Sana.
Shoga, mbona vipo?
Asante bwana Alex kwa kutufafanulia.
Ipo sana. Kuna ule utani uliopitiliza kabisa ambao unaita hata unaweza ukaleta hata ugomvi. Unaweza ukashangaa eneo la ofisini umeshindwa kuvumilia, unamkaba mtu, unataka kumkunja.
Manake tulikuwa tuna expect ya kwamba tuko ofisini wote ni watu wazima, tunajua nini tunafanya, kumbe asante kwa elimu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kutambua mipaka, eh? Kwa mfano naweza nikakutania Rita. Yaani hata usiposema kitu nikikuangalia sura yako najua tu hili limemuuzi. Kwa hiyo natakiwa najua hapa sasa hii naishia hapa nisiendelee.
Yeah.
Sasa ukiendelea unatafuta mengi.
Na ikiwezekana ni kuomba radhi kabisa ikiwezekana.
Hapo hapo yes,
Yeah.
Yeah.
unaomba radhi unaacha. Kwa sababu umeshatambua hata kabla hujasema mimi nimeona sura yako tu imebadilika. Kwa hiyo hili nililolisema halijakufurahisha.
Yeah.
Kwa hiyo kutambua mipaka ni kitu cha msingi mno
Kwenye maeneo ya kazi.
kwenye maeneo ya kazi na kujua taratibu za kazi. Hii ofisi yetu hii inataka nini? Usiende tu unaenda ofisini, jua taratibu za pale zikoje.
Yeah.
Kuna sehemu nyingine yani wako very social na kuna sehemu nyingine wako very serious.
Mambo ya protocol lazima izingatiwe.
Lazima izingatiwe. Ukikosea protocol kidogo tu umeshaharibu kazi ya mtu mwingine.
Bwana. Sasa mambo ya kujaliana inakuwaje kwenye maeneo ya kazi tutakaporejea? Tabia na vitu vinavyoweza kuathiri afya yako ukiwa kazini. Hii ndio mada ambayo iko mezani. Saa 4:37. Okay.
Kwa saa za Afrika Mashariki.
Msikilizaji, asante sana. Kama utakuwa una swali la kuuliza ama utakuwa unataka kuchangia, karibu bwana, tutanue mjadala. Wewe tutumie message.
Naomba nirudie tena namba.
Yeah.
Nambari ni 0683 80 2966. Rita, tafadhali rudia topic yetu leo inasemaje? Naona message haziendani na topic.
Yeah. Na tope, watu wamevurugwa.
Yes.
Sasa tunachokizungumza, tabia na vitu vinavyoweza kuathiri afya yako ukiwa kazini.
Kazini.
Na tupo na mtaalamu Alex Shayo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya ajira lakini pia na mahusiano katika pahala pa kazi.
Kazi.
Hivi tabia kama uropokaji, majungu, fitina, kujipendekeza, wewe unajua zaidi, umeelewa eh?
Tunaita siasa sehemu za kazi.
Kuwashusha wengine. Ah, zinaitwa siasa sehemu za kazi eh? Hebu tueleze zaidi.
Ni hayo yote yani, kwa sababu una lengo fulani ambalo una matakwa yako binafsi.
Oh. Ehe.
Kwa hiyo badala ya kuangalia yale matakwa ya jumla ya kampuni au ya taasisi husika, unataka ya kwako.
Tunasemaga of course ni vitu vya kawaida kwa sababu siku zote yani taasisi, kampuni zinakuwa na resources ambazo hazitoshi. Kwa hiyo katika kugombania zile resources ndio unakuta watu wanapiga majungu ili bajeti hii isiende kwa Asha iende kwa Rita. Naongea na bosi huyu, nasema kitu kibaya cha Rita ili aonekane afanye vizuri, ili ile budget ambayo ilibidi apewe yeye au ile safari ambayo ilibidi aende fulani
Oh.
Anapewa yeye.
ananyimwa, anapewa mwingine. Kwa hizo ndio siasa ambazo tunasema zinaleta mvurugano sehemu ya kazi, au wanasema ni toxic culture. Kwa hiyo badala ya kupendana mnaanza kuchukiana wenyewe ndani kwa ndani. Sasa hamwezi mkaona nyie madhara yake, lakini kama ni taasisi inayotoa huduma, wale wanaopata huduma kwenu wataona. Kwa sababu tija itashuka, productivity.
Ndio.
Kama mpendani, hamshirikiani, manake mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe.
Hakuna umoja.
Sasa lengo kuu haliwezi kufikiwa kama nyewe wenyewe hamuelekei njia moja.
Ndio. Na tunaweza tukaweka mkakati juu ya hili kwa sababu nilishawahi kuiona mahali. Yaani mhusika anaeleweka kabisa kwamba yeye ni mpika majungu, lakini hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Anaonekana kabisa na yeye sio mtu wa uzalishaji. Unajua ni mvivu. Alafu ni mtu wa excuses. Yaani haachi sababu. Na ikitokea kwamba aadhibiwe, jamani, litakalotokea hapo yani huwezi amini.
Okay.
Sasa si, I don't know, yani sielewi.
Anabebwa hivi.
Sio ndio hiyo hali ya kubebwa.
Sasa hapo hatujui mengi, lakini huo sasa tunarudisha ni uongozi wa taasisi. Moja, muwe mna sera za wazi kabisa zinazoongelea kuhusu haya mambo na zionyeshe kitu tunaita zero tolerance. Yani hatu tolerate kabisa tabia hizi.
Turuhusu.
Na madhara yake mtu akipatikana ni haya na haya na haya, na mnafanya action.
Ni haya na haya.
Mkiwa na taratibu, sera, kila kitu alafu hamfanyi, ni sawa na kutokuwa nazo. Ndio hicho unachosema sasa tunaona, kwa sababu hivi vitu havijifichi,
Ndio.
Vipo ya.
Yeah.
watu wanaona. Kwa hiyo wale ambao wana mamlaka ya kuchukua hatua wachukue hatua.
Ndio.
Wasipochukua hatua manake
Uharibifu unaendelea.
unaendelea.
Sijui ni wapi juzi kati hapa nilimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akisema kwamba kuna bwana ambaye alifanya uharibifu kwenye eneo moja, akahamishwa, akapelekwa kwenye eneo lingine la kazi, akaendelea
Okay.
Akaharibu.
na mchezo ule ule.
Yeah.
Sasa vitu kama hivi ndio mimi najiuliza. Kwanza yule bosi ambaye yuko pale haoni?
Ndio hicho tunachosema.
Na tabia kama hizi kwenye maeneo ya ofisi za serikali, yani ndio huko ndo basi tena, kwa sababu anakuwa sijui ana uhakika, hawapei ile tunaita KPI hazipo. Kwa hiyo mtu anafanya tu vile anavyotaka yeye. Sijui kwa nini uwajibishwaji unakuwa haupo au unacheleweshwa kweli kuchukuliwa.
Yes, umesema tamka neno murwa kabisa kwamba kuna KPI, Key Performance Indicator, kwamba wewe kazi yako inapimwa kwa kutumia vigezo hivi.
KPI.
Tukiangalia hivyo vigezo kama hatuoni, kwa mfano kitu rahisi sana ni watu wa mauzo, Unapewa target ya mauzo kiasi gani, hujakifikia, hujafikia. Sawa?
Ndio.
Hujafikia tu. Kama ni daktari sijui uone wagonjwa idadi gani kwa siku. Hujafikia, hujafikia. Kama ni mwalimu syllabus iishe ndani ya mwaka. Hujafikia, hujafikia. Wengine wanaambia ufaulu wa aina fulani kwa mwalimu. Hizo ndio KPI. Lakini kuwajibishwa sasa inakuja pale pale ambapo vile tulivyokubaliana havijafikiwa, kinatokea nini? Sasa hicho unachokisema cha waziri mkuu, ukifikia ukahamishwa, ukahamishwa, ukahamishwa. Tunasema kwenye hii tasnia ya rasilimali watu, tabia ambayo haikemewi itajirudia. Tabia ambayo haipongezwi itakufa. Kwa hiyo mtu akifanya vizuri mpongeze, ili ile tabia watu waione waiendeleze.
Yeah.
Akifanya vibaya the same.
Kwetu Afrika sasa mpaka uje upongezwe. Hatunaga hapo kwa utamaduni kwamba unafanya vizuri uambiwe, wewe unasubiria tu kwamba umekosea ndio utaambiwa.
Basi. Umeisha.
Hebu izungumzie na hii kidogo jamani. Kwani kuna shida gani ukampongeza mtu anayefanya
Sasa hii,
Akifanya jambo zuri, ya.
vizuri? Yeah.
yes, kuna shida gani ya kumpongeza mtu? Na moja ya sababu ya hii tuliyosema ya afya ya akili, Kama nafanya kazi yangu vizuri sana, lakini bosi wangu hasemi chochote. Yaani sijawahi kusikia umefanya vibaya, sijawahi kusikia umefanya vizuri. Kwa hiyo nabaki na sijielewi, unajua, sijitambui. Mimi naona nafanya. Yaani kama ni boss, kama ni supervisor, nipe feedback. Hapa umekosea hichi na hichi na hichi ili nijue nirekebishe. Hapa umefanya vizuri sana, endelea, nijue niendeleze.
Ndio.
Usiponiambia Nabaki niko katikati sijielewi.
Au unaambiwa unapokosea tu.
Ehe. Sio mbaya, lakini bora uambiwe.
Na ukifanya
Lakini sasa kwa bosi
Alex, unaambiwa unapokosea tu.
tu au ukifanya mazuri hayaonekani.
mazuri yanatakiwa yaonekane.
Good.
Lakini mimi nasema mbaya zaidi ni ile kwamba ukifanya zuri uambiwi, ukifanya baya uambiwi. Hiyo ni hali mbaya sana.
By the way,
Lakini ukiambiwa baya utalirekebisha. Na ukilirekebisha, yule ambaye alikuambia hili baya ana wajibu sasa wa kukwambia aha, sasa hivi ndio ninavyotaka.
Sawa sawa.
Endelea hivi hivi, kwa sababu akikaa kimya tena tunarudi kule kule tulipotoka.
Yeah. Sawa sawa.
anaathiri afya yako ya akili.
Yes, kwa hiyo psychologically mimi nakuwa affected.
Yes.
Na tunasema sehemu kubwa au sababu ukiangalia na ni global, sio Tanzania tu eh. Watu wengi wanaacha kazi kwa sababu hiyo. Amekaa kwenye taasisi hajitambui. Hivi mimi natoa mchango au sitoi mchango? Kwa sababu huambiwi chochote. Kwa hiyo naamua ngoja nikatafute sehemu nyingine
Ambao watathamini mchango wangu.
ambayo angalau nitaambiwa. Kwa sababu mimi najiona nafanya vizuri, lakini hapa sipati feedback. Na kama nafanya vizuri, unajua feedback sio kuambiwa maneno tu eh. Kuna na vingine vinatakiwa viende.
Ndio.
Kama ni kacheo kanapanda, kamshahara kanapanda. Wazungu wanasema hata kama huna hela, kuna hiyo unasema una celebrate small wins. Yaani wengine wajulishe, jamani, Asha amefanya hichi na hichi na hichi. Kimechangia hivi na hivi na hivi kwenye kampuni yetu.
Kampuni
Kampuni.
Kwa hiyo na wao wajue kumbe hiki ni kizuri, kumbe hata mimi nikifanya ninakuwa nachangia. Kwa hiyo kidogo kidogo kila mtu akifanya unakuta taasisi au kampuni inaboreka.
inakuwa.
Kibongobongo mikausho. Mikausho mikali. Zuchu na Khadija Kopa wanasema mauzauza.
Haki
Tutarejea kwa ajili ya kumalizia.
Baada ya kulipa bill. Atakaye kutunza.
Sawa sawa.
Usipojichunga wewe, hamna atakaye kuchunga. Management ipo kwa ajili ya kuweka taratibu na kuhakikisha zinafuatwa. Kuna vitu vingine yani unajua ni very simple eh? Kwa mfano mabosi eh? Unakuta bosi ana secretary, ana messenger, ana dereva. Unaingia ofisini, kila kitu unafanyiwa. Lakini tunaambiwa nayo inaweza kuhatarisha afya yako. Kwa maana kwamba usikae muda mrefu. Yaani unashauriwa kila baada ya nusu saa umenyanyuka. Kwa hiyo kama una print kitu nyanyuka, nenda kwenye printer mwenyewe. Kama ni kahawa unatengeneza, nyanyuka, tengeneza kahawa yako, rudi. Ile kutembea tembea inakusaidia
afya kiafya.
Good.
afya yako. Yaani physical kabisa ile.
Sawa sawa.
Usibweteke.
Tusione sifa tu mibosi bwana anafanyiwa.
Lakini kwa vijana ambao siku hizi na social media na nini, watu tunashinda kwenye social media, tuko ofisini, tuko naangalia Instagram nani amepost amesema nini, naangalia WhatsApp, naangalia nini, naangalia movie kazini.
Naangalia movie kazini.
Nikitoka sasa ofisini, badala ya kujiswitch off hata ile muda, naendelea na social media, naenda kula bata viwanja, naenda sijui Netflix. Unalala saa 9, unakuja ofisini saa 1, saa 2. Huyo mtu atakuwa productive?
Aliongelea Victoria Mabuba.
Kwa hiyo tunashindwa kutenganisha kwamba hii social life yes, lakini iwe na mipaka. Ili uwe productive unahitaji usingizi mtu mzima.
Ndio.
Minimum 6 hours. Deep sleep wanasema, sio ule wa mangamng'amu, hapana. Usingizi kweli kweli.
Na saa 6.
Ndio unaweza ukaamka ukawa fresh, ukawa creative, ukaja na ideas. Lakini wewe uko on masaa 24.
Hujazima data.
Hujazima, yani wewe hutaki kupitwa na chochote. Kwa hiyo ni lifestyle ambayo inatuathiri afya zetu.
Okay.
Yeah. Hatujui kidogo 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 kidogo, lakini wewe uko on masaa mengi kuliko unayopumzika. Unahitaji kupumzika. Kuna issue la likizo, una switch off kabisa ofisi. Off. Nenda sehemu, switch
Sawa sawa.
Pumzisha akili.
off social media. Nenda kwenye nature, baharini, msituni, wapi, nenda kijijini, sehemu ambapo unaachana kidogo na inakusaidia pia.
Maana ukisema uwezi, tutaangalia sasa kwenye uzalishaji wako.
Yes.
Alafu tutajua jinsi ya kudili na wewe.
Yeah, hiyo inawezekana, lakini kinachotakiwa ni kumsaidia, kwa sababu hivi vitu vinatokea, wengi wetu hatujui. Unajua inafikia level inakuwa ni addiction.
Yeah.
Kwa hiyo wanahitaji msaada na misaada ipo. Kuna makansela ambao wanasaidia kumsaidia mtu kumrudisha ambaye ameshavuka sasa mipaka.
Sawa sawa. Mipaka.
Yes.
Tumepata vingi.
Nakumbuka kansela nao pia ni gharama nyingine hiyo.
Tumepata vingi.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukajitengeneza mwenyewe kabla ya kujafikia huko.
Yes. Hiyo ni gharama.
Yes.
Wewe na hawachaji hela kidogo.
Ndio.
Wanachaji hela iliyosimama kwa kweli.
Jamani, Dar es Salaam stand up.
Sino tumemaliza hivyo.
Before we stand up, please, there's a question hapa kutoka kwa Tabitha kutoka Mbezi. Anaongelea wadada wa kazi. Anafanya kazi mwaka mzima, hatoki nje, yeye ni wa ndani, likizo hapewi, akiomba likizo ananyimwa. Je, hiyo haimwathiri kiafya ya akili?
Inamwathiri sana. Wewe unayemuona yuko hapo ndani unaona anafanya kazi, lakini ukipima tija yake unaweza kukuta imeshuka sana.
Ndio.
Kwa vile tu hatupimagi, lakini ukipima unaweza kukuta tu unakuja unamgombeza, mbona hichi hujafanya, mbona hichi hujafanya, kila siku unakuja unagombeza, lakini yumo humo ndani. Kwa hiyo mpe, yani awe na off. Unaweza kusema Jumapili ni siku yako off, anaenda Kariakoo, anaenda wapi, anaenda wapi, na mipaka.
Aka refresh mind.
Unamwacha ofisini, anakusaidia kazi mpaka saa ngapi, ajue muda wa kulala ni huu, muda wa kupumzika ni huu, muda yeye kufanya mambo yake ni haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kawaida. Yaani dada wa kazi hana tofauti na mfanyakazi mwingine wa ofisi yoyote.
Wa ofisi yoyote. Shukran sana Alex, tunakushukuru. Asante kwa kuwa nasi.
Asante sana.